Lakini yajue mambo ambayo yatakutokea kama ukiendelea kuvuta shisha, na haya ndiyo matokeo yake. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa ulifahamu wewe mtumiaji wa shisha kwamba shisha inasababisha kansa. Licha ya kupita ndani ya maji, moshi wa shisha huwa na kiwango kikubwa cha carbon monoxide na nikotini ambazo humfanya mtumiaji awe kwenye hatari kubwa ya kupata matatizo ya kansa ya koo ama mapafu. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo wewe mtumiaji wa shisha au unaitamani siku moja uvute shisha, fahamu shisha inasababisha kansa. Lakini liko jambo lingine ambalo linaweza likakutokea kama ukiendelea kutumia shisha, matatizo ya moyo. Moshi na tumbaku husababisha mishipa ya damu ya artery kuziba. Matokeo yake hufanya moyo kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi wake. Lakini pia lipo jambo lingine ambalo inatakiwa ulifahamu linalosababisha na uvutaji wa shisha, huharibu fizi. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa kiasi cha sumu ya nikotini kwenye damu na fizi. Matokeo yake ni kuharibika kwa fizi na kupata matatizo ya meno. Kwa hiyo kama wewe ni mtumiaji wa shisha, basi fahamu kwamba hivi karibuni matatizo ya meno yatakuhusu sana kwako. Lakini liko jambo lingine ambalo linaweza likatokea kama ukiendelea kuvuta shisha, kwamba fangasi pamoja na kifua kikuu, yani TB. Hii ni kutokana na kutosafishwa vizuri kwa bomba ya kuvuta shisha, na hii ni kutokana tu na wingi wa kujali kipato kuliko afya. Ukienda sehemu mbalimbali za starehe, watu wanajali upatikanaji wa kipato na si kujali afya. Kwa hiyo huwa zinasafishwa kienyeji tu. Ni lazima upate matatizo mbalimbali kama fungus au kifua kikuu. Lakini pia liko jambo lingine ambalo linaweza likakuogopesha zaidi kwa wewe uliye na ndoto ya kupata mtoto. Inasema kwamba hii itakupelekea kupata mtoto njiti, yani kujifungua mtoto kabla ya siku zako. Hii inawahusu sana wanawake. Kwa hiyo ni lazima mfahamu kwamba utumiaji wa shisha kwa wanawake hasa wajawazito inaweza ikasababishia wakajifungua kabla ya miezi 9 kufika wakapata mtoto njiti. Na pia mtoto huyu atakayezaliwa njiti atakuwa na matatizo yatakayosababishwa na upumuaji. Hivyo kuwa makini sana mama mjamzito na utumiaji wa shisha. Lakini liko jambo lingine pia na lenyewe inatakiwa leo ulifahamu linalosababishwa na utumiaji wa shisha. Shisha inapoteza uwezo wa kujamiana. Kwa sasa unakutana na watu wengi wakihangaikia dawa mbalimbali ambazo zinaweza zikawapa nguvu ili waweze kushiriki vizuri lile tendo. Ndio maana mtaani watu wanahitaji vumbi la Kongo na dawa mbalimbali kutoka kwa Masai. Kumbe sababu nyingine ni uvutaji wa shisha, na wala si ambavyo vile watu wanasema labda ulaji wa chipsi mayai na mambo mengine mbali mbali. Kama unapenda mambo haya, basi punguza uvutaji wa shisha, ama ikiwezekana acha kabisa. Lakini liko jambo lingine pia ambalo linasababishwa na matumizi ya shisha. Hii tunasema kuchakaa kwa ngozi. Kama ilivyo kwa watumiaji wa sigara, hata kwa matumizi ya shisha huchangia kwa kiwango kikubwa kabisa kwa uharibifu wa ngozi yako. Mtumiaji wa muda mrefu wa shisha anazeeka haraka sana zaidi ya yule ambaye hatumii, na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa wale wanaotumia sigara, nao tumeona wanazeeka kweli kweli. Lakini jambo lingine ambalo pia na lenyewe inatakiwa ulifahamu linalosababishwa na uvutaji wa shisha, matatizo ya allergy pamoja na asthma. Uvutaji wa shisha huharibu utando laini uliopo kwenye njia ya pua pamoja na koo, na uharibifu huu unaweza kusababisha matatizo ya allergy pamoja na asthma. Tumeona vile ambavyo watu wanateswa na asthma na vile ambavyo watu wanakumbwa na allergy mbalimbali za kutokutamani ama kutokupenda kula vitu fulani ambavyo wakila vinawaletea matatizo. Basi kama ukiendelea kuvuta shisha, haya ndo madhara ambayo unaweza ukayapata. Liko jambo lingine ambalo linaweza likawa ni la mwisho kwangu, ila yako mambo mengi kweli kweli. Kwa kuwa haina ladha kama sigara, basi watumiaji wengi hasa vijana huona shisha ni mbadala mzuri wa sigara. Bangi humo wanachanganya madawa ya kulevya na vitu vingine mbalimbali ambavyo vitawalevya fasta na kuchanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo unapotumia shisha ni lazima uwe makini sana. Si kila shisha imechanganywa kwa njia sahihi. Shisha zingine zimechanganywa na madawa ya kulevya ambayo yatakufanya ulewe na kupoteana kimahesabu. Kuwa makini sana unapokutana na shisha ukienda humo kuna sehemu za starehe. Lakini wewe mtumiaji wa shisha, una lipi la kuniambia leo? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini. Na wewe ambaye ulikuwa unatamani sana kutumia shisha, je, kuna lolote umejifunza kutoka kwenye matumizi ya shisha kupitia video hii? Basi nawe pia nitatamani kuiona komenti yako hapo chini. Lakini kubwa la msingi ni kukumbushe kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe channel yetu hii bana, tunaiita Bongo Leo.
Tukutane kwa wakati mwingine kwenye Visa na Mikasa.